Ladies and gentlemen, in politics nothing just happened. Hakuna kitu inafanyika tu hivyo. Everything in politics was well planned, scripted vizuri kabisa ili iachieve specific objectives. Why do you think Geoffrey Rigathi Gachagua alitoka kwake Nyeri, Mathira na akakimbia Meru County kuongea maneno ya Chief Justice Martha Koome? If you are interested in that, then take 1 or 2 seconds. Subscribe my channel for more updates daily. That move of Rigathi Gachagua from Mathira constituency up to Meru County is going to form the foundation of our analysis today. Ladies and gentlemen, without wasting time, Rigathi Gachagua alitoka kule kwake aende Meru. Number one, Rigathi Gachagua alienda kutetea Martha Koome ili asifukuzwe. And kwa nini anatetea yeye? Akitetea yeye pale Meru is gaining mileage, is removing Kithure Kindiki out of Meru and Tharaka Nithi. Ukisikia Rigathi Gachagua vile aliongea, anasema aliambia William Ruto kwamba pigana na wanaume wenzako, wachana na wa mama. Hiyo watu wa Meru wakisikiza hizo na hasira zao vile na wajua, wanasikia hiyo kitu kama ni mbaya. Number two, Rigathi Gachagua is removing William Ruto. Anaambia William Ruto kwamba asiwahi kanyage kaunti yoyote Mount Kenya. That is why alirush Meru ili aende tetee Martha Koome. Then another thing, Rigathi Gachagua alifukuzwa, yeye ndio alikuwa deputy president. William Ruto alimpeach yeye, and the main reason why William Ruto ameimpeach yeye ni corruption na ukabila. Lakini ukifuatilia vizuri, mwenye ako na legacy ya ukabila na corruption, even William Ruto is falling under there, because kuna wakati mmewahi sikia story ya Arror na Kimwarer Dam, hizo mambo zimenyamaza tu hivyo, but kila mahali, hata ukiingia airport utapata kama imeandikwa "It is a free corruption zone." Ukiona mahali imeandikwa "a free corruption zone", that is a clear indication that inside there there is corruption. So in terms of corruption, both are corruption or are corrupt. Then mambo ya ukabila yenye ikafanya William Ruto akafukuza Rigathi Gachagua. All CS in Rift Valley, hakuna mtu yoyote alifukuzwa. Reshuffle ilifanywa, lakini walifanyiwa tu reshuffling. Lakini ukienda Mount Kenya, Njuguna Ndung'u alikuwa finance manager or finance yes. Yeye saa hii ni nani? Anatoka Mount Kenya. Senator wa Nyeri alikuwa kwa komiti ya energy. Saa hii mwenye ako kwa hiyo komiti ya energy ni ndugu ya Raila, Oburu Odinga. What does that one tells you? It is a total corruption and tribal. I remember very well wakati Uhuru Kenyatta alikuwa ana shortlist ama alikuwa anafanya reshuffle yake, alitoa Onesimus Kipchumba Murkomen, lakini ali replace him with Poghisio, just a person from that region. Kwa nini alinyang'anya watu wa Mount Kenya vyeo vyao wakapeana watu wa ODM? That is a clear indication that William Ruto is also a corrupt person. Ladies and gentlemen, if William Ruto is not keen, Rigathi Gachagua is going even to block him in Western Kenya. I'm very sure he has fully blocked him in Mount Kenya.
Entire Mount Kenya, if you include Meru and Tharaka Nithi, William Ruto hawezi kanyaga huko na speech yake haiwezi somwa. So imebaki tu Rigathi Gachagua atablock yeye tena Nyanza na region zingine. So I'm asking this question, where will William Ruto get enough votes for him to be re-elected in 2027? That is my question. But ladies and gentlemen, finally, Rigathi Gachagua is just a coach. Yeye hatasimama 2027, but viongozi wengi kutoka Mount Kenya wataenda na chama chake. That is how is going to be a principle. Chama yake inaenda kukua kubwa kwa sababu entire Mount Kenya, majority of leaders from Mount Kenya, that is MCAs, member of parliament, women reps, senators, governors, wataenda na chama ya Rigathi Gachagua. That will give him a token. So hii mambo ya impeachment ya ovyo ovyo haitakuwa. Hakuna mahali Kithure Kindiki anaweza mobilize watu ili akuwe na chama yake. So ladies and gentlemen, that one was just my opinion. In case kama huja subscribe my channel, I'm requesting you again to subscribe my channel. Thank you very much.